Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, napenda nikukaribishe popote ulipo uweze kufuatilia kipindi hiki. Lakini kikubwa siku hii ya leo ambacho tumekuletea mpenzi mtazamaji wetu ni kuhusiana na mkesha wa vijana jimbo utakaofanyika pale KKKT Mji Mpya. Ni mkesha ambao ni wa baraka sana kwa vijana, ni mkesha ambao umeandaliwa na viongozi wa jimbo ambao utaweza kukutoa wewe kijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiroho, lakini pia kiuchumi na mambo mbalimbali. Napenda kuongea na vijana wa jimbo la Morogoro waweze kutuambia wao kama wao wamejiandaaje na wamepokeaje mkesha huu wa vijana ambao utaweza kuwavusha vijana. Kwanza kabisa naomba nianze na mwenyekiti wa uinjilisti jimbo la Morogoro. Yeye pia ataweza kutuambia kinaga ubaga nini wametuandalia kama vijana wa jimbo, lakini pia nini haja yao wanayotamani kuona kupitia huu mkesha waliouandaa wa jimbo hili la Morogoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mpendwa.
Mtazamaji anapenda kujua wewe ni nani katika jimbo hili la Morogoro kwa upande wa vijana, lakini pia nini cheo chako na nini mmewaandalia vijana hasa? Karibu.
Asante. Shalom shalomu wana Morogoro, vijana wa jimbo la Morogoro. Kipekee kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa sababu mmejiandaa. Yaani kabla hatujaandaa mkesha, ninyi mmejiandaa kushiriki mkesha huu ambao unatambulikana kwa jina la usiku wa urejesho. Kuna namna ambavyo Mungu anatamani kwenda kuturejeshea sisi kama vijana. Kabla sijaendelea na nini tumekiandaa, ndugu mtangazaji, nipende kujitambulisha kwa majina yangu. Ninaitwa Tunu Nuru, ama kwa mwenye ulimi mzuri anaweza akasema Atuganile Emmanuel Mwakaribule. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti vijana jimbo la Morogoro na ni waandaaji wa mkesha huu kwa kushirikiana na viongozi wetu wa vijana jimbo la Morogoro, mwenyekiti pamoja na kamati yake kuu, ambao tumewaandalia mkesha mzuri vijana wetu kwa ajili ya kukutana pamoja. Na mkesha huu nimekwisha kuutambulisha kwamba unaitwa usiku wa urejesho. Kuna mambo mengi sana sisi kama vijana ambayo inapaswa turejeshewe, ambapo adui ametuibia, lakini kwa wakati huu na majira haya tunakusudia kurejeshewa. Yamkini umeibiwa mume, yamkini umeibiwa mchumba, ni wakati wako sasa wa kurejeshewa. Na ili urejeshewe, basi ni usiku mmoja tu wa tarehe 6 mwezi wa pili 2026 tunaamini utarejeshewa. Kwa ita na vijana wenzio kutoka majimbo mbalimbali, ita kutoka sharikani kwako, ita katika mita yako, walete. Tunatamani vijana wote wa jimbo la Morogoro asikosekane hata mmoja, wote tuje ili tuifanye kazi ya Mungu. Asante sana.
Amina. Mwenyekiti wa uinjilisti, kuna yule kijana ambaye alivyosikia hili tangazo ya mkini mtaani kwake, usharikani kwake, akapuuzia akasema, mikesha ndo ile ile ya siku zote inavyoandaliwaga ndo ipo hivyo hivyo. Huu mkesha we unawaambia ni usiku wa kurejesha, kuna utofauti gani? Yani ni kitu gani ambacho kitamfanya kijana aone tofauti katika mikesha iliyopita na huu mliouandaa?
Kwanza mkesha huu, kitu cha kwanza ambacho kama kijana anapaswa kukitambua, kukesha ni haki ya kijana. Maana Biblia inasema nimewaandikieni vijana kwa sababu mnayo nguvu. Kwa kitendo tu cha kijana kuja kuidhihirisha ile nguvu yake ya kukesha, kuna majibu ambayo Mungu atayaachilia. Yaani ile moment tu kwamba kijana ametoka nyumbani kwake na kuanza kuja hapa, kabla hajaingia mahali hapa, nina uhakika kuna mambo atarejeshewa. Naona kwa sio tu mpaka atinge hapa, lakini ile moment ameanza kuondoka nyumbani kwake, anapanda kwenye gari, kuna mambo yataanza kutengenezwa na kurejeshwa. Kwa sio mkesha wa kawaida, kwa sababu kamati imejipanga kisawasawa. Tumekaa kwenye maombi, tumekaa vizuri, na kwa sababu Mungu anasikia sana vijana, kwa hiyo tunaamini kuna mambo makubwa sana ambayo Mungu atakwenda kufanya katika wakati huu. Kwa hiyo usipange kuufananisha na mkesha wote ambao umewahi kutokea. Huu ni mkesha wa kitofauti. Ndo kwanza mwaka 2026 vijana wa jimbo la Morogoro tumeamua kuamka.
Nimependa sana hiyo mwishoni, ndio kwanza, yani ndio kwanza mnaanza. Kwa hiyo kijana wa jimbo la Morogoro usipange kukosa, ndio kwanza wanaanza. Baraka zinaanza mwanzoni, tuanze pamoja tumalize pamoja. Nakushukuru sana mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti jimbo la Morogoro.
Na mtazamaji wangu, bado naendelea kuongea na vijana. Kama mlivyoweza kumsikia mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti jimbo Morogoro ameweza kueleza faida nyingi. Sasa tuwasikilize vijana wao kama wao wamejiandaaje na wameupokeaje huu mkesha. Dada, habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Tarehe 6 siku ya Ijumaa kutakuwepo kuna mkesha pale eneo ni KKKT usharika wa Mji Mpya. Wewe kama kijana umejipangaje na nini ambacho umeandaa moyoni mwako unatamani ukipokee?
Amina.
Angalia.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu na pia napenda kujitambulisha majina yangu. Naitwa Atosha Lameki Msigwa, ni kijana kutoka KKKT Majengo. Mkesha tuliouandaa ni mkesha ambao tunataka kujenga mahusiano katika mitaa mbalimbali kama vijana, na tumejiandaa vizuri. Tunamuomba Mungu tu atuwezeshe ili tuweze kufanikisha jambo letu. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru viongozi ambao wameweza kuandaa huu mkesha, kwa sababu ni mkesha ambao umekuja kitofauti na mkesha mingine. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana kwa sababu tunaamini katika neno la Mungu ambalo linasema ya kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunaamini huu mkesha utakuwa ni wa tofauti. Kwa kijana yoyote yule ambaye unasikiliza, usipange kukosa. Amina.
Amina. Unawaambiaje vijana walioko usharikani kwako, usharika wa Majengo? Wewe kama kijana, nini hamasa yako kwa vijana wengine walioko usharika wa Majengo?
Amina. Mimi napenda kuambia vijana wenzangu, sio Majengo tu, mitaa yote, hata wewe kijana ambaye unaona hii dini sio upo dhehebu lingine, na kukaribisha ufike kwenye mkesha huu. Huu mkesha sio wa kanisa, sio wa KKKT tu, ni wa madhehebu yote. Kwa hiyo tunakukaribisha sana.
Amina. Mimi nikushukuru sana, nikutakie baraka za Mungu ziwe juu yako.
Amina, na kwako pia.
Kijana wa Majengo, karibu, umekwisha kukaribishwa pamoja na vijana wengine wa sharika mbalimbali na mitaa. Bado naendelea kuongea na vijana. Habari yako?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Napenda kujua jina lako nani, unatokea wapi, usharikani au mtaani?
Amen. Kwa jina naitwa David Ramadhani, natokea mtaa wa Emau Kambi Tano, Lukobe.
Amina. Nadhani umesikia kwamba tarehe 6 kutakuwepo na mkesha wa jimbo pale usharika wa Mji Mpya. Wewe kama kijana umejipangaje na umejiandaje?
Ya, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, na nikiwa kama kijana mwenye nguvu nimejipanga kupokea urejesho, kwa sababu kama kichwa cha mkesha kinasema kurejeshewa, basi mimi kama kijana nimejiandaa kurejeshewa. Kwa hiyo nimejiandaa kurejeshewa vyote ambavyo vilikuwa vimeliwa. Kwa hiyo mimi nimejiandaa kurejeshewa.
Amina. Lakini pia Biblia inasema nimewaandikieni ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Kutakuwa kuna maombi. Umejipangaje kwa upande wako?
Kuomba sana. Kuomba.
Amina sana. Mungu akubariki.
Amina sana.
Amina sana. Asante sana mtazamaji ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Bado ninaongea na vijana, bado ninaongea na vijana, sijachoka. Vijana bado wako wengi na wamehamasika katika jambo hili la mkesha wa vijana jimbo. Nipo na kijana hapa, yeye atajitambulisha jina lake, anakotokea na nini alichojiandaa juu ya huu mkesha wa tarehe 6 utakaofanyika siku ya Ijumaa katika usharika wa Mji Mpya pale mjini. Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Amina. Kwa upande wako tunaomba ujitambulishe jina lako, lakini pia utuelezee namna ulivyoweza kujiandaa kuhusiana na mkesha wa tarehe 6.
Jina langu naitwa Kileo, natokea usharika wa Kionda. Baada ya kupata taarifa za mkesha wa tarehe 6 ni usiku wa urejesho, na nimejiandaa vizuri katika sifa na ibada. Wale vijana ambao wanapenda kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, usiku ndo huo. Hakuna usiku mwingine wa kurejeshewa kwa njia ya sifa na ibada ila usiku wa tarehe 6. Kwa wale vijana wanaopenda kusifu na kuabudu, siku hiyo tutasifu sana, tutaabudu sana, lakini pia wale wanaopenda kupiga vyombo tutakesha hapa na tutarejeshewa kwa njia ya kusifu na kuabudu.
Amina. Kuna vijana wale ambao wamepanga kukosa, wewe unawaambiaje?
E bana, kijana ambaye unanitazama, mkesha huu usipange kukosa, kwa maana vile vyote ambavyo hujawahi kuvipata kwenye mikesha iliyopita Kwenye mkesha huu utavipata, na vile vyote ambavyo hujawahi kukutana navyo utakutana navyo.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante sana mtazamaji wangu wa channel hii, bado tunaendelea kuongea na vijana, bado watazidi kutuambia wao wamejipangaje huko walikotoka na nini neno lao hasa kwa vijana wa jimbo la Morogoro mjini kuhusiana na mkesha wa tarehe 6. Nipo na kaka hapa, yeye atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia ametokea wapi na nini maandalizi yake ndani ya moyo wake katika kuelekea mkesha wa tarehe 6. Habari yako?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Tunapenda kujua jina lako, ulikotoka na namna ulivyojiandaa kuhusiana na mkesha wa tarehe 6.
Kwa majina naitwa Jerome Hezroni Zabroni, ni msharika wa Mji Mwema Morogoro. Kipekee na mshukuru Mungu kwa ajili ya kukaa katika jimbo la Morogoro mjini na dayosisi hii ya Morogoro. Binafsi tunafurahi sana kuona kamati na viongozi wetu wa vijana kutuandalia mkesha mkubwa wa urejesho, na shauku yangu kubwa kwenye moyo wangu kwa kweli ni kurejeshewa pale ambapo kuna mahali ambako adui ameiba, apate kuachia, apate kutuachia vitu ambavyo Mungu ametaka vipatikane. 2026 ni usiku wa urejesho ambao wa kwanza kabisa. Kwenye 2026 tunarejeshewa katika jina la Yesu.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amen.
2026 ni wa kwako wewe kijana wa jimbo la Morogoro mjini. Sio maneno yangu bali ni ya maneno ya kijana ambaye amekwisha kuongea hapa, amekwisha kupita. Bado ninaongea na vijana, nipo na dada hapa na yeye pia ataenda kutuambia jina lake ni nani, anatokea wapi na nini maandalizi yake kwa upande wa mkesha wa tarehe 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Tarehe 6 viongozi wetu wa jimbo wameweza kutuandalia mkesha wa vijana utakaofanyika pale usharika wa Mji Mpya. Wewe kama kijana umejipangaje? Lakini pia tunaomba ujitambulishe jina lako na ulipotoka.
Amina, asante. Kwa majina kabisa ni kwa majina yangu ninaitwa Lilian Danieli, ninatokea usharika wa Majengo. Kwanza kabisa ninapenda kumshukuru Mungu kwa kupata kibali na neema hii kwa ajili ya siku njema hii ya leo. Sisi kama jimbo letu la Morogoro tumepata neema na kupata kibali cha kupata mkesha huu kwa mwaka huu. Huu mkesha ni mkesha ambao anahitajika kila mtu.
Tunahitaji sasa uwaambie wale vijana ambao wapo nyumbani bado wanasuasua namna bado wanajivuta kuelekea huu mkesha wa tarehe 6. Wewe unawaambiaje na nini cha kuambia viongozi wa jimbo la Morogoro mjini?
Asante. Kwanza kabisa ninachohitaji kuambia kabisa, kama viongozi wa jimbo la Morogoro tunahitaji kuhamasishana, kuambizana kila sehemu unakopita na kuona ya kwamba kuna kijana, lazima umkaribishe, kumhamasisha ya kwamba kuna mkesha wa vijana unaofanyika kijimbo usharika wa Mji Mpya. Huu mkesha anahitajika kila kijana asikose hichi kitu, usikikose, maana ni kitu ambacho utakikosa katika maisha yako, na utakapokipata kitu hichi na utafundishika vizuri, kinaweza kukusaidia wewe pamoja na mtu mwingine aliyokuwepo nje.
Mtazamaji wa chaneli yetu, umewasikia vijana kutoka sehemu mbalimbali, sharika na mitaa kwa jimbo letu la Morogoro mjini, wao walivyojipanga kuelekea mkesha wa tarehe 6 ambao umeandaliwa na viongozi wa jimbo upande wa vijana ambao utafanyika pale KKKT usharika wa Mji Mpya. Mimi naomba nikukaribishe ewe kijana wa kike, wa kiume, lakini pia niwaombe wazazi, kama una kijana hakikisha siku ya tarehe 6 hakosi kwenye mkesha, maana huo mkesha unamuhusu yeye kama kijana. Kuna vitu atapokea, kuna vitu atavuka, kuna vitu atarejeshewa. Unaweza kuchangia huduma hii kupitia lipa namba ya Mixx by Yas ambayo ni 15 68 50 25, 15 68 50 25. Jina litatoka Umoja wa Vijana Jimbo la Morogoro.
Umoja wa Vijana Jimbo la Morogoro. Mimi nikutakie baraka za Mungu ziwe pamoja nawe daima siku zote za maisha yako. Mungu akubariki.